Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona timu Zari bado wanazidi kumshambulia mwanadada Esma Platnumz kwa kuingia choo cha sasa, manake yeye ni mwanamke ameingia choo cha Choo cha kiume.
Kiume. Amejichanganya. Aliingia kambi ya jeshi akajua ni kambi ya polisi, kilichomkuta ni simulizi.
Ameingia kwenye kambi ya jeshi.
Ndio maana ametusimulia mengi sana ambayo aliyoyakuta kwenye ndoa yake mpya ile ambayo amedumu miezi miwili tu ikawa imeenda imekwisha.
Imeenda mlama, au sio?
Yeah.
Hebu tusikilize hapa kipande ambacho hii timu Zari imeweza kukiweka kwanza cha Diamond akizungumza. Hebu sikiliza hapo.
Especially ukiwa na dada mzuri kama Esma, lazima mume ajiweze. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Lakini hakuna kitu ambacho kinaboa kama kumwozesha kaka dada yako kwa mume au shemeji ambaye hana hela.
Umesikia hiyo kwamba hakuna kitu ambacho kinaboa, kinaudhi kama kumwozesha dada yako kwa mwanaume ambaye hana pesa.
hana pesa, hana hela.
Ni maneno ya Diamond ambayo alikuwa anaongea pale kwamba bwana amepata mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye uwezo.
Kweli. Yeah.
Msizwa anachekelea tu.
Amefurahia yuko pale. Yes, yeye mwenyewe alikuwa anajijua.
Kumbe hela, kumbe hela nimeazima.
Yeye mwenyewe Diamond anaongea maneno anasema, hivi wakishajua itakuwaje hawa? Wakishajua kwamba mimi sina kipunga.
Wakishajua kwamba Msizwa sasa.
Unajua Unajua ukiwa unasifiwa, alafu unajijua kwanza mfukoni mimi hapa niko apeche.
Msizwa alikuwa anajiuliza.
Hizi hela zote sio zangu. Au mimi unajijua pesa yangu inaishia wapi?
Lakini Msizwa ana hela bwana.
Sasa mke kasema,
Ndoa kama ili unajua ile gharama zake.
Ile si kama milioni 20 tu.
Ndoa hiyo? Yaani wewe jamaa kumbe wewe eti wewe ndio unasema umeoa.
Mimi nimeoa, ni mimi sijaoa kwa ndoa. Mimi kuoa sio lazima uwe kwa ndoa kali ya bei ghali, kwa sababu kama Lukamba alifunga ndoa na Sesi ile tu ya kishikaji ndani wako watatu na shehe amekuja wakafungisha bei 10,000 tu ile kwa
ile ndoa ni zaidi ya milioni 200.
Uongo.
Kwa sababu Esma anasema mpaka leo hii Msizwa bado anadaiwa.
Sasa milioni 200 ndoa.
Hivyo alafu kumbuka zilifanyika ngapi? Zilifanyika mbili.
Mbili, Maulidi na reception.
Kuna reception na Maulidi. Lakini bado tena vile vile kulikuwa na kale tena kamkeka kale. Kale ka kawaida tu kale.
Ile sasa ile inaga hela ile. Ile sina gharama, si ni shehe tu kupiga simu anakuja anafungisha, anaondoka. Ni sawa na Lukamba. Lukamba ile gharimu kama 10,000 tu 7,000 hivi ya nauli ya shehe kumtoa huko alikokuwa. Ile yani ni sawa na wewe hapo unamtoa kwa ndani. Sasa tunataka tufunge ndoa, tunafanyeje? Tumtafute shehe. Shehe Abdalla uko wapi?
Lakini si lazima kuwepo na watu.
Hamna, haina haja.
Sawa, hata kama haina haja lakini hawakuwa wawili
Esma ile Esma si zionekana zile video, ulikuwa wachache kama watu wanne watano hivi.
Lakini sawa hata hao watu wanne watano si
Hamna kipunga pale, hamtoki kula. Uliza. Yaani sisi ambao yani sio lazima, yani vile yaga ni ile ya chapu, yani ni sawa usha wale kuna sehemu zingine ambazo hata ukifumaniwa na mtoto wa watu labda mtoto pale pale.
Unapigwa mkeka.
Shehe Shabdara, njoo hapa hivi, njoo mtaa wa pili hapa Magomeni, ziko na hivi na hivi na hivi. Anakuja pale shehe, anakuja na kimkeka chake pale kinawekwa pale, anashikisha mikono, anachukua, anasomea pale, mnamaliza, mmeshafungisha ndoa, anaondoka. Haina gharama ile.
Sawa, hata kama haya basi tuseme hiyo hamna gharama.
Ya Msizwa ile.
Msizwa mbili hizo zote milioni 200 zinafika.
Huenda.
Sasa baada ya TEAM ZARI wakasikia yani bado wakachukua hiyo video.
Wakachukua.
Wakapost, alafu na kusema kwamba narudia tena Msizwa mitano tena. Shoga yangu alikuwa hodari kubeba maslahi queen kuwapeleka kwa kakake, wakati anajua kabisa kakake anaishi na mwanamke kama mke na mme, mpaka dada wa watu akakusanya virago vyake na kurudi South Africa. Yes, it was you na mama yako, tena mnamfanyia hivyo mwanamke mwenzenu wakati ana mimba. Pua mama T. Hey, kwa hili sikuonei huruma kabisa shogangu. It's Friday.
Kwa maana yake unajua huyu anazidi kumkumbushia Zari machungu aliyoyapitia.
Na azidi kumchukia Esma.
Endelee kumchukia Esma kwamba Esma ndo alisababisha akawa analeta mabinti anamletea kaka yake kipindi kile Mama T ni mjamzito, mambo yakawa ni mambo mpaka mdada wa watu akamind akasema Potelea mbali, potelea pote, mimi acha nitembee zangu. Kwa maana yake hapo ni kama vile unakumbushiwa kidonda, ulikuwa umeshasahau, ukija ukakumbuka, alafu na moment ukasoma caption kama hiyo, alafu ukakumbuka na moment matukio ambayo uliyapitia kipindi hiko, unasema da, huyu mwanamke alinifanyia mambo ya ovyo sana.
Hadi watu wangu bado wanakumbuka.
Mpaka si bado watu wanaumia. Kwa maana yake malipo ni hapa hapa. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa nini hapa hapa duniani? Lakini sasa walichokuwa wanataka Esma endelee kubaki kule, atabike, atumsikie amepelekwa Central, team nanili.
Wanani? Timu zao.
Ye, kwa sababu Esma yeye kwamba kuachika.
Timu zao wanapenda hivi yamemkuta mabaya. Yaani wao wanapenda Esma yamkute mabaya.
Lakini haja, lakini sio mabaya. Yes, ka time.
Hata kama yani ka time sawa, lakini si ndio hivyo kwamba wanamcheka kwamba ulizani umepata kumbe umepatikana.
Umepatikana. Kwa hiyo labda wanafurahia kwa sababu yeye yani katai mapema sana kabla mambo hayajawa mazito ya kupelekwa si sehemu pabaya ambayo alikuwa anapasema, akajikataa
Sasa unadhania ndo kwamba Esma anafurahia? Esma afurahii. Esma analia, ananung'unika, aibu.
kwamba ile aibu iliyomkuta.
Kwa sababu wewe ndoa siku mbili ndio inali. Alafu labda ndo maana hata naliza Maradi jana namuuliza kwamba lakini hebu tuambie tu ukweli. Kipindi unaenda kwa Msizwa pia na ka roho ka pesa kalikuwepo eti kwamba bwana mimi naenda kwa Don.
Alikuwa anatamani pesa.
Akasema eti hamna, lakini alikuwa anafuata tu eti. So namsikia hata yeye mwenyewe alikuwa anasema yani eti analia hadi Shamsa Ford alishagawahi kuniambia wewe mke wa bosi wewe.
Pesa, pesa.
Yani kwa kweli hata mimi nilikuwa najua kabisa yani nimeolewa na mtu mwenye madolari.
Nilikuwa anachukua si nguo na mabilioni mapesa yake.
Ndio maana hata na mama Diamond anajua kabisa kwamba Msizwa ni mtu mwenye dola zake.
Alishawishika. Alishawishika kwa sababu ya pesa.
Diamond mwenyewe anasema yule jamaa alikuwa anamwamini ni mtu mwenye pesa, mwenye pesa zake.
Mwenye pesa.
Lakini kumbe Esma anasema baada ya kuingia ndani akakuta kumbe hamna mabegi.
Tofauti kabisa, yani anakuwa anatumwa.
Sasa kama hamna mabegi, ila harusi ya milioni 200, harusi zote mbili
Hatujajua imeni 200 ndugu yangu. Wewe ndo unaongeza sifuri si mbele si umeongeza na namba kabisa huku ilikuwa.
Ile harusi kubwa sana kwa sababu mimi nakumbuka nilifanya harusi ilikuwa ni ya kawaida tu na iligharimu pesa nyingi sana zaidi ya milioni 70.
Ulifanya wewe mwenyewe au ulikuwa ulihudhuria?
Sasa baada ya hawa TEAM ZARI kuandika hivyo, wengi walikuja hapa kusema huyu hapa anasema Msizwa ni kiboko ya hiyo familia. Kwa sababu kwamba anajivunia kuwa na mapenzi ya kweli kwa mpenzi wangu. Kumbe ndio maana walioniacha wananitaka tena, japokuwa sina pesa ila wanakumbuka upendo wangu kwao. Asante Mungu wangu. Ana maana gani huyu?
Waliomwacha wale wapenzi wake wa zamani wanaanza kumkumbuka.
Wanaanza kumkumbuka.
Kwa na ni kwa sababu ya mateso anayoyapata kule nje. Ni Peti.
Kwa sasa sana kwamba huyu anajichukulia kama yeye ndo Petit.
Ndo Petimani wa kuache ng'ombe.
Kwamba Esma Salivunga mjuaji?
Akasema nimepata bwana mwingine.
Ameenda, amepatikana, amerudi tena.
Anasema bidi arudi kule alikotoka.
Sasa naye anasema simwachi mpenzi wangu ni yeye.
Wao wanasema kwamba unapoenda kwenye mahusiano mapya, yani kwa mfano umeachana na mpenzi wako, ukaenda kwenye mahusiano mapya, ukakuta mambo ana mambo ya ajabu ajabu, ndo leti ya kumkumbuka mpenzi wako wa zamani inakuwaga moto sasa. Ningejua yani bora tusingeachana naye. Unaona mbona tulikuwa tunaishi naye poa sana, yani akawa matatizo yake kwa madogo madogo sana.
Sema kitu ambacho mimi nampongeza Esma ni kwamba ameangalia akaona hapa hapana tena kuanzia tena mwanaume tena mwingine. Ngoja nirudi tu nilipotoka.
Kwa maana yake
Kwa sababu angeanzia mwanaume mwingine huenda angemkuta mabaya kuliko. Kwa ni bora arudi huku ambako anawafahamu.
mabaya kwa sababu mtu unakuwa umfahamu. Anafahamu nini, kwa sababu unaingia na mtu ambaye umfahamu, alafu unakuja ukija kumwa akija tena mkaachana, utaonekana ni tabia yako ndio hiyo hiyo, alafu unaenda.
Alafu na yeye ameshashindwa kumove on. Kwa sababu laiti kama angetoka tu Petimani akaingiza chombo kingine kipya, basi Esma angesema hapa ngoja tu nisikilizie nani ambaye ataachika na mwenzake.
Angerudi, angebaki single.
Lakini amekuta watu wa move on. Petimani yupo Apechi ya Lolo hataki kuingia katika mahusiano.
Wote Peti yupo. Kwa maana yake muda wote tu atakuwa naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.